Mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Karibu kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari. Tunaanza na habari kuwa kufuatia msururu wa kesi na sakata mbalimbali za ufisadi hapa nchini, kiongozi wa chama cha Maendeleo Chapchap Daktari Alfred Mutua amehimiza serikali kuongeza mgao wa pesa katika idara ya mahakama ili iweze kukabiliana vilivyo na kesi za ufisadi.
Gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua amehimiza serikali kuu kuongeza mgao wa fedha kwa mahakama ili iweze kukabiliana na kesi za ufisadi ambazo zinaandama nchi hii. Mutua amesema inauma kuona kesi za ufisadi zinachukua muda mrefu kusikizwa na ili hali Kenya inaendelea kupoteza mabilioni ya pesa kila mwaka kwa sababu mahakama haina pesa za kutosha za kuendesha kesi hizo. Aidha, Mutua amehimiza Jaji Mkuu David Maraga kuweka mikakati kabambe ili kuwatia mbaroni wahusika wakuu wa ufisadi na kesi hizo zikamilike kwa muda wa miezi 3.
The war on corruption can be won if cases take forever to be concluded, which is actually the main point here, is that yes, we can arrest, yes, we can investigate. However, we cannot win this war if cases stay forever while being tried.
Matamshi yake yanajiri baada ya kukamatwa kwa waziri wa fedha Henry Rotich na washukiwa wengine 27 ambao wanahusika katika sakata ya mabwawa ya Arror na Kimwarer ambayo inagharimu shilingi bilioni 21. Vile vile ameambia mahakama kesi hiyo ikamilike kabla ya mwisho wa mwezi Oktoba.
Wakenya wajue kesi zimeisha na watu wa kufungwa wamefungwa, wa kuachiliwa wameachiliwa na pesa zimepatikana. Na pia zile kesi zingine zilianza za NYS saga na zile zingine kufikia mwezi wa Agosti pia zimalizike.
Ameongezea kwamba Wakenya walikuwa wamepoteza imani na kesi za ufisadi, lakini zinapaswa kukamilika haraka iwezekanavyo. Alichete, KUTV.